Basi chanzo cha kupenda fedha, haleluya, ni dhambi. Kupenda fedha na kitu kile kinakuwaga kinatupushi sisi watoto wa Mungu kwenda kuchukua madeni, inakuwaga ni tamaa. Tamaa. Tamaa ndio inatubebaka kwa kweli. Ukiangalia watu wengi sana wanataka kuchukua madeni sababu ya tamaa. Nikwe na hiki kama mwingine, nikwe na hiki, nikwe na hiki, nikwe na hiki. Hapana, si vizuri, acha kabisa. Hii kitu ya hivyo inaweza kufungia mbingu, inaweza kufungia mbingu kabisa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 37 mstari wa 21 inasema nini? Zaburi inatuambia asiye mwenye haki ni nani? Ni huyo mtu mwenye alipaki. Hey! Mwenye sio haki ni nani? Ni ule mtu mwalipaki madeni ya watu. Ndio kisi Biblia inatuambia. Sasa ni vizuri mpendo, ujiangalie mtoto wa Mungu, kama una deni ya watu kalipe. Wende mwambie mtu kama una uwezo wa kulipa hizo deni, basi omba Mungu, mwambie Mungu akubariki, Mungu akusaidie uwe na roho ya kulipa. Unajua kuna mtu ana roho ya kulipa. Unajua kulipa inakuwa ni roho ya mtu. Kuna mtu kabisa ana roho ile ya kulipa, inakuwa ni mtu ni roho yake, yaani anawezi kulala kama kikamata deni ya mtu, anasikia kabisa hawezi kulala bila ya lipi. Unaishi kabisa na deni, unasikia na kusumbua. Njoo roho yenye Mungu anataka, njoo roho yenye Mungu anataka tukue na roho kama hiyo, tukue na roho ile ya kukumbuka na roho ya kulipa madeni ya watu. Hakuna mtu ana deni, hata mimi hapa kwenye niko na madeni, lakini naomba Mungu kila siku, naambia Mungu nisaidie hizi deni nizilipe. Kama una madeni ya watu yenye unajua hii pesa ni nyingi sana hutaweza, pigia mtu au watu simu. Kama ni mabills za hii Ulaya, wapigie simu. Mie siwezi kuafford kulipa hii, but I can pay this. Jitahidi hata £1, hata $1, lakini as long as uko nalipa na Mungu anaona. Lakini kukosa kulipa kabisa sio vizuri. Basi unajua mimi napendaga hao wazungu, hao ndugu zetu, hao wazungu kuna madeni zingine ikifanya miaka 7 hizo madeni wanakuwa wanakusamee. Unasikia? Wana respect. Mimi nasema wanakuwa unajua watu wa dunia wanajua neno la Mungu zidi hata sie. Nikisoma nikiangalia juu niliangaliaga katika maandiko ya Kumbukumbu wa Torati sura yake ya 15 mstari wa 7 mpaka 10 inasema kama ukichukua, kama mtu akibeba wewe ukimkopesha mtu, huyo mtu halipi, basi kama ni maskini, kama ana uwezo, huyo mtu akiwa na miaka, ukiona kama miaka 7 inafika ajalipa deni yako, umsamee. Njoo hivyo neno la Mungu linatuambia katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 15 mstari wa 7 mpaka 10. Watu wa dunia wanasamee, lakini usifikiri usingoje wakusamee mpendwa. Kama uko na deni ulikamata student finances, afadhali fanya kazi, uambie mimi nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Lakini kuacha kabisa ulipi sio vizuri, ni dhambi. Utafungiwa mbingu, utafungiwa mbingu kabisa. Na hizo deni wewe mtu, kuna mwingine mtu anaweza kuchukua deni kwa sababu ya kwenda holiday. Unaenda kwa banki unachukua pesa sababu ya kwenda holiday. Unaona kweli ni vizuri? Mungu hapendi tuwe watu wa kupenda vitu ya dunia. Mtu wa hivyo ya kupenda ma holiday kwenda kuchukua pesa kwa ni tamaa. Haifai kuwa sisi watoto wa Mungu tuwe na tamaa ndani yetu. Lazima tuachane na vitu vya ulimwengu. Umeshaokoka. Hapo kwetu tuko sai, tunasubiri tu ni Mwokozi wetu. Tunasubiri Bwana Yesu Kristo. Tunasubiri parapanda ya Yesu Kristo. Basi mpendwa, jiangalie. Kama una deni ya mtu lipa, hata miaka na miaka. Na kama kuna deni zingine unaisha sababu juu nyingi, basi omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie, unikumbushe kama nina deni ya mtu. Kwendo mwambie huyo mtu Labda anaweza kukusamehe. Labda huyo mtu anaweza kuona mtu anaiweza na kusamehe. Na ukisamehewa basi na ile dhambi inatoka. Kama gisi hao watu wa Ulaya wanatoka wanatusamehe. Wakati kuna wengine miaka 5 wanasamehe, kuna wengine miaka 7 wanasamehe. Wanakusamehe tu. Kuna zingine pesa za banki au akusamehe. Paka hata mjukuu na wajukuu watalipaka. Sasa unaona hivi vitu vyote, vitu vya hivyo vitakufungia mbingu. Unajua sisi maisha yetu kwa mikono, hatujui ya kesho. Hujui kama mtalamuka leo kesho, kama walipa madeni ya watu. Nakwambia mpendwa, hata umeokoka, unaombaka mlimo na utosha huku unarudisha huku. Wakati ungali na madeni ya watu, hakuna ufalme wa mbingu, utafungiwa. Kuna deni kwanza, ya kwanza ni ya Mungu. Ahadi ulitia kwa Mungu na deni ya watu. Hiyo vitu vitakufungia mbingu mpendwa. Basi ujitahidi, ujiangalie. Ni nani na deni yake? Deni ya Mungu lipa. Kama ulimwahidia Mungu utafanya kitu Mungu, mwambie Mungu ulipe. Kama uliambia nitakufanyia Mungu hiki. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kutia ahadi akamwambia Mungu, mimi ukiniponyesha nitakutumikia. Kama umtumikii Mungu na wewe ni deni, uko na deni ya Mungu. Uko na deni ya Mungu, ni lazima utalipa. Wengine wanaweza kusema eti Mungu ukiniletaka Ulaya nitakutumikia. Unafika Ulaya mtumiki Mungu, unakuwa na kwepa kwepa. Deni ya Mungu lipa, mtumiki. Ile yenye tulikiri ndani ya vinywa vyetu. Biblia inatuambia vinywa vyetu vina baraka, vinywa vyetu vina laana, vinywa vyetu, yani yote utasema kinywa chako kutoka kinywa chako, mbingu inakuwa kinatiki. Amesema hivi, tunamsubiria ahadi yake. Sasa kama ufanye hiyo ahadi, kama useme hiyo kitu, deni. Deni, uko na deni, lazima ulipe. Ufalme wa mbingu hapaingii watu wa madeni. Ndio sasa ni vizuri sana mtoto wa Mungu, achana na mambo ya deni, kuchukua madeni acha. Na ukiangalia madeni tunakamataka ya madeni ni kwa sababu ya vitu vya ulimwengu, mambo ya ulimwengu. Nachukua deni sababu ninunue gari. Omba Mungu, piga magoti, tosha nani sadaka yako. Tosha sadaka yako, cha kumi chako ulipo, utaona Mungu atafungulia mlango, utanunua gari bila deni kabisa. This is my experience. Niko na experience sana. Unachukua nani, unachukua TV kwa unaenda kuchukua deni ya kununua TV. Mtoto wa Mungu. Hiyo yote ni mambo ya dunia. Mimi si wakondamu, najua maisha ni magumu sana, lakini tujiepushe na mambo kama hiyo. Wewe uchukue deni sababu ya vitu vya ulimwengu. Hizo TV utaziacha. Gari kweli ni vizuri na kusaidia, lakini mimi najua my experience I have, sionaka Mungu anatupa mtu, sionaka Mungu anaacha mtu, sionaka Mungu yeye peke anasema ukinilomba, watoto yangu wakinilomba mkate sitawapatia majiwe. Watoto yangu wakinilomba eti anasema akinilomba samaki sitampa nyoka. Ile yote utamwomba Mungu, Mungu atakupatia. Mungu hata kupatia kupitia madeni. Unajua kuna wakati mwingine mimi nishasikia watu wanaenda kanisani, haleluya, Bwana sifiwe, Mungu amenibariki, nimeona baraka za Bwana, amenibariki gari, amenibariki nyumba. Ukiangalia alikamata deni, njoo akanunua gari, anakuja kushukuru Mungu. Hiyo sio baraka ya Bwana. Na katala, sio baraka ya Bwana. Bwana kukubariki kwenda kuchukua deni njoo ununue gari, haiko baraka za Bwana. Ni wewe peke yako ulienda kujitafutia ukabarikiwa, hukungoja Mungu akuletee gari. Unajua kuna watu Mungu, Yesu ana kila kitu chote mpendwa, ana kila, kama ni magari anazo, kama ni manyumba Yesu anazo. Kuna mtu Yesu anaweza tu kumbariki nyumba na uitumikie na uweze kuchukua deni ya banki, lakini Mungu anakubariki, anagusa mtu mwingine pembeni, anakubariki. Yesu anaweza.
Hiyo sio baraka. Unaenda kubariki, haleluya, kumbe unaenda kamata deni ya banki. Hiyo ni baraka kweli? Haiko baraka. Mi sioni kama ni baraka na naipinga kama sio baraka, sababu unaenda kujikamatia short time, shortcuts. Wewe peke yako unaenda kujitafutia, au kungoya, au kumsubiri Mungu akubariki, akupatie gari. Ni afadhali basi uende yako jitumikie na mikono yako iyi, kisha ukipata pesa yako nunua gari yako pale. Ile ni baraka, mimi naikubali kama ni baraka. Lakini kama ikikuwa ni baraka ya kwenda ku madeni, hapana. Kisha kesho kesho kutwa ushindwe kuilipa, bakunyang'anye gari. Bakisha kunyang'anya gari, itabidi fanye nini? Utasema ni baraka za Bwana. Sasa yes, Mungu anakupatia baraka kisha anakunyang'anya. Be careful. Mbingu zinaweza kufungiwa. Jitahidi. Jitahidi. Mimi sikuji kuwakondamu wale watu wanachukua madeni. Hata na mimi nishachukua madeni, lakini leo niko nailipa. Na ukiniambia nichukue deni sasa siwezi. Afadhali nikose, lakini sikose ufalme wa mbingu. Deni zisinifungie ufalme wa mbingu. Afadhali nikose TV kwa nyumba. Sikia, nisione TV sababu TV haitanisaidia kitu. Kwanza TV itaniletea ma distraction, sitajiconcentrate. Afadhali nikose kiti. Kiti hiki nikikose nikae chini, lakini siende kuchukua kiti cha deni. Unasikia? Mambo kama hiyo ndio yenye Mungu hapendi. Chukua kiti. Mnihurumie jameni, mtanipiga. Msinipige wale watu walichukua viti vya deni. Sikia nikwambie, hata kama ulichukuaga wakati hujaokoka, ulikuwa hujajua, basi lipa. Lakini hivi ushajua, acha kuchukua deni mpendwa. Ndani nitachukua deni na mimi ninunue land, nitachukua deni. Sasa ukikufa leo, haujamaliza deni ya watu, unafikiri mbingu utaiona? Mungu anasema tusipende mambo ya dunia. Achana na mambo ya dunia kabisa. Dunia ibaki na mambo yake. Ndio venye Mungu anasema. Tamaa, hiyo ni tamaa, tamaa, tamaa. Mungu atusaidie sana. Hii ufalme wa mbingu, mimi nasema ufalme wa mbingu is not easy kuingia. Lazima ujichunguze, lazima ujiangalie ni kitu gani chenye kiko ndani ya maisha yako kinabaki, chenye kinaweza kufungia ufalme wa mbingu. Tuko tunasubiri kuja kwa Yesu. Jiangalie mpendwa, kama una madeni za watu saa hii, anza kulipa kama una uwezo. Usijifiche, usikuwa unajificha ficha, unadanganya, unafunga milango. Usifungue mlango na uko ndani ya nyumba. Najua hiyo ndio mambo yetu ya sisi watu wa Ulaya. Hata na mimi nilifanya. Mungu atuhurumie. Lakini leo siwezi fanya. Hata niko na deni, nafungua mlango. Naambia sina uwezo sasa hivi, lakini naweza kulipa polepole. Wanakuitikia. Watu hao wazungu wetu wanatuitikiaga, lipa polepole. Lakini ulipe. Sasa shida iko hapa. Ni ile unachukua deni, sasa parapanda ya Yesu inalia hapa, basi hakuna ufalme utaenda. Hakuna ufalme utaenda, hakuna kunyakuliwa. Haujamaliza deni ya watu. Haujamaliza madeni za watu. Sasa ni vizuri, afadhali uache. Afadhali uache, acha kabisa kuchukua madeni ya watu. Acha deni za banki. Unajua kama kuna mapepo zingine mtu wanamtumia kama mapepo, akuwe mtu wa kuchukua tu madeni. Aishi kumadeni, kumadeni, kumadeni. Wewe unaweza kuona tu ni normal. That's normal life. Haiko normal. Kuna wachawi watu wa giza wanatumianaga pepo ya wewe mtoto wa Mungu kuishi tu kumadeni. Unaomba Mungu, unasifu Mungu, unapenda Mungu, lakini unaishi kumadeni. Kuna ile ni roho za shetani, roho za giza, roho za tamaa, roho za mapepo, roho za kufanya umasikini. Mtu ukue maskini. Uishi tu, yani pesa unatumikia hauioni, pesa unatumikia yote inaenda kumadeni. Hiyo ni pepo, inahitaji ufungulivu, unahitaji deliverance. Sababu kuna wachawi wanakufanyaga hivyo, watu wa giza. Huyu mtu aishi kumadeni, asifanyie kitu kumaisha. Ndio maana tukue hange. Jiangalie mtoto wa Mungu. Kama kwa mtu mwenye kuna madeni, deni nyingi sana, Yaani hakuna kitu yeye hawezi kuishi bila madeni. Basi kuna roho ya giza iko pale, roho ya shetani, roho ya uchawi iko nafanya kazi kwa maisha yako. Kwa watu wako hivyo mpendo. Kuko watu wako hivyo kabisa, wamesharogwa. Yaani huyu mtu pesa yake yote ikuwe ni pesa ya kwenda kulipa madeni, wanakutumia deni, bills zinajaa. Yaani unakuwa na deni huku na huku na huku. Wewe ulikuwa unatoka, hakuna kitu kinaweza kufanya bila deni. Hauwezi kununua kitu bila deni. Ni roho chafu hizo, roho za giza. Basi uende ufunguliwe na siri, jinsi nilisema siri, kwenda utoshe, tosha nani sadaka yako, mutoshe Mungu sadaka, uache zile madeni zilizo nazo, toshea Mungu sadaka, toshea Mungu cha kumi chako cha pesa yako unafanya kazi. Utaona Mungu atafungua milango, atafungula madirisha ya mbinguni. Hey! Atamimina mvua ya mbinguni katika maisha yako, na utaona gisi Mungu atapasua njia, hizo deni utazilipa. Haleluya! Na hazitakufungia ufalme wa mbingu. Mungu atalipa, atakulipia hizo madeni zako zote zenye uko nazo, utaona Mungu. Sasa shati tu wewe muanze kwanza mulipe Mungu. Basi unaambie uko na deni ya vitu vya dunia, akisha uko na deni ya Mungu, utakuwa wa nani mpendo? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna watu wanaishi ni madeni. Kila siku analala ni deni, deni. Mpendwa. Basi kama sijui kama nimekujibu kwa swali yako umeniuliza mpendwa. Ni swali ambayo maybe na wewe ndugu unaweza kuko nayo. Usifungiwe mbingu mpendwa, usifungiwe mbingu kabisa. Jitahidi, jichunguze, jiangalie ni deni gani niko nayo, ni ya Mungu nalipa, ni deni ya mtu tangu deni ya Ishaki. Deni nakwambia itoka ku maisha ya mtu paka hata nikamataka deni ya mtu tangu zamani, uko mtoto mdogo, uko mdogo unakoma, ile deni itaisha kama unailipa. Basi kama kuna kitu chenye ulibeba cha mtu ulimdhulumu, pigia wewe mtu, nimekudhulumu, basi mimi narudisha, unarudisha. Nimekuiba, rudisha. Nimechukua vyako. Hata kama huyo mtu ameshasahau, kwenda mwambie mimi nikamataka deni yako, basi mimi nalipa. Basi ufalme wa mbingu utafunguliwa na utasamehewa. Vitu vidogo kama hivi vinaweza kutufungia ufalme wa mbingu. Jichunguze, ni vizuri sana. Tunajichunguza, tunajiangalia. Kama una deni, basi sifa na shukrani na shangwe vimrudie Mungu wetu. Lakini ujitahidi usikuwe na deni ya Mungu, sababu hata ukuwe na deni ya Mungu hakuna mbingu tutaona. Mungu atusaidie na Mungu atupe ile roho ya kulipa madeni. Kuna mtu anaweza kuwa na deni lakini roho ngumu, paka akuye kupiga, akuye kumpiga, paka wamshitaki, mpaka wambebe kukunani wambebe tuseme mahakamani, ndio atalipa deni. Hapana. Hiyo mambo ni mambo ya wapagani, sio mambo ya watoto ya Mungu. Watu wanamjua Mungu. Hapana. Usibebe mahakamani kwa sababu ya deni ya mtu. Afadhali wende ulipe mapema bila haujabeba mahakamani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Basi omba ile roho ya kulipa deni, au kumbuke deni za watu. Labda kuna mtu uko na deni yake, analala usiku na mchana analia. Analia kwa sababu ya deni yako, unakataa kumlipa. Unaona kama kweli baraka utapata mpendo? Hakuna baraka yoyote utapata. Si mbingu tutafungiwa, hata baraka kimapato ya kimaisha hautapata. Ule mtu analia usiku na mchana, huyo mtu nikamatia deni yangu, anakulaani, unalaaniwa kwa kinywa ile tu, anasema maneno mabaya. Sasa ndio maana ndio vizuri wende kabisa ujiangalie mpendwa, ni nani ulichukua deni yake, ulikamata ya mtu, ulishakula ya mtu. Deni sio pesa tu, Hata ile ahadi uliahidiaka mtu. Unajua Mungu atusamee sana. Mimi nilikuwa na ile weakness. Weakness yenye nilikuwa nayo mpendwa, ya kukosa kusema hapana. Mtu wote alikuwa akiniomba kitu, mimi nilikuwa namwambia nitakupatia. Yaani mimi ndio weakness, mimi nasemaka ni weakness nilikuwa nayo. Sijui kusema no. Ndio hivyo nilikuwa. Yaani mtu ananiomba kitu na muaidia nitamfanyia na simfanyii. Nasahau au juu mahadi, nakuta mahadi zimekuwa nyingi nyingi. Nimeshaitikia huyu mtu lakini nashindwa kulipa. Wengine na wapo, wengine si wapi, lakini ni ahadi nimekamata. Yaani ndio ilikuwa weakness yangu. Until wakati nimejua Mungu, wakati Roho wa Mungu akaanza kunifundisha ni vibaya kuwa unaitika kufanya kitu na utafanya. Mungu aturumie. Nayo ni deni. Ulitikia mtu ndakutumia, ulitikia mtu ndakufanyia hivi, kisha baadaye unaweza kufanya sio kwa attention unakataa, lakini labda kwa mapato hupati. Kwa mapato imekushinda, au una shughuli nyingi, una tatizo nyingi, lakini umeaidia na ule mtu yani anabaki anasubiri, fulani ule aliniitikia, anaitikia. Sasa ni vibaya sana wakati Roho wa Mungu alikuwa akanizungumzia akanambia ni vibaya sana kukamata ahadi akisha utimili. Lazima utimize ile yote uliitika, uende utimilize. Kama utimilize, sijui Kiswahili ya Mungu wa utuhurumie sana. Yani uliaidia mtu, lazima ukubali kutenda ile kitu uliaidia. Kama unaona uwezi, acha. Njoo ilikuwa weakness yangu nilikuwa nayo. Yani ukiniomba kitu nilikuwa naitikaka. Na wakati mwingine sio kusema nakataa au nakataa kukufanyia, nasahau au hata sikufanyii hivyo. Sasa ni weakness hiyo, kitu Mungu hapendi. Ni deni. Uko na deni, ulimtikia mtu utamfanyia hivi na ufanye. Na yeye anaweza kufungia mbingu. Sasa ni vizuri sana, hapana kutia ahadi na utafanya. Ndio nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaniambia hapana kuitikia mtu kitu na utafanya. Sasa na wewe kama ulishaitikia mtu na ukufanya, basi kwenda utimize ahadi yako. Mungu atuhurumie. Utimize ahadi yako. Kama utaweza, basi Roho wa Mungu muombe Mungu msamaha akusaidie, akupasulie njia utimize. Sababu ulitikia mtu. Kuna mtu anaikaa alinitikiaka. Mimi nakwambia kuna mahali tulikuwa tunaomba. Kuna mtu tulikuwa tunaombea, mtu alikuwa anateswa sana na mapepo. Mapepo zilikuwa zinamsumbua sana. Sasa huyo mtu zile mapepo walikuwa wanajiuliza, kwa nini unamtesa huyu? Kwa nini unamtesa huyu? Zile mapepo zikasema alituahidiaga hivi na hivi, ndio maana tunamtesa. Hakutimiza ahadi yake. Hakutimiza vile wenyewe alituitikia. Yaani ukikutana ni mtu aliambia ndugu yake kama nitamfanyia hivi na hivi. Kumbe yule mtu ni mlozi, ni mchawi. Unasikia? Na yule mchawi akasema alinijiaga na mimi tamutesa. Ikabidi roho akaifukuza. Sasa akamuuliza yule mtu, ni kweli? Ni kweli. Sasa anamtesa. Sasa kuwa ange mtoto wa Mungu. Kuwa ange, usiaidie kitu chenye utaweza. Ni deni. Sasa usifanye hivyo. Wanaweza hata kukuroga, wanaweza kufanya mabaya sababu uliaidia kitu mtu na utei na ufanye. Sasa be careful. Dunia hii ni mbaya. Hautajua muliambia mwenye ulitia utamfanyia na kufanyia. Anaenda kukutesa maisha yako bure. Sababu ya nini? Ile ulitosha kwa kinywa chako utasenda mfanyie na ufanye. Hey. Sasa be careful. Nimefunzwa sana Roho Mtakatifu akanambia utakuwa unaitika kila kitu unaitika. Nilikuwa hivyo, nilikuwa nashindwa kukatalia mtu. Nilikuwa siwezi. Sasa mpendwa, jitahidi, lipa deni za watu, lipa ahadi. Sana sana kitu cha kwanza, ahadi za Mungu, deni za Mungu. Kama una deni yake ulimpatia Mungu. Sasa unaambia kama miaka na miaka na miaka ulipaki deni ya Mungu, au toshagi cha kumi yako. Sasa itaendekae mpendwa? Uko na ile pesa ya kurudisha? Waombe Mungu msamaha, Mungu akuhurumie, Mungu akusamee. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anasameaka. Atakusamee, basi akisha kusamee from there, kuanzia hiyo siku tatubu.
Uanze kulipa deni zako zote. Njoo deni zenye Mungu anasameaka hizo. Zile deni zenye unachukua unakula sadaka yake na unakula na chakumi chake. Sasa wakati ukijirudia, ukiokoka, wakati ukiomba Mungu msamaha, njoo anakusameaka. Lakini anakusameaka usirudi tena kumkula. Unasikia? Njoo hivyo. Mungu akusaidie ukuwe mwaminifu katika chakumi yako, ukuwe mwaminifu katika ahadi yote. Kama una deni lipa. Nilimwaidia Mungu ndamununulia ma instrument. Kwa nini ndanunua instrument? Nilimwaidia Mungu tamfanyia hivi kazi yake. Fanya juu nayo ni deni. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Akubariki, akubariki sana. Tujitahidi jamani, tusiishi maisha ya madeni. Tusitahidi tulipe madeni ya watu, sababu mbingu utafungiwa. Wache, ni vizuri tu wache tu. Acha tu kamata madeni. Hivi ushajua Mungu, na unajua Mungu wetu ni tajiri. Mungu wetu ana kila kitu chote. Wakati mwingine tunakuwa tunamuignore Mungu, na anaikalaga chini na kuangalia, anakusubiri tu, anakungoja. Wakati sasa shida inakutokea unasema Mungu nipe hivi. Mungu anakuangalia, haukumlomba. Ndio maana nakwambia mimi ukinilomba mkate sitakupatia jiwe, hawezi. Ile yote utamuomba, hata ikamate muda. Ukwe tu usubiri. Wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Wakati wa Mungu ni mzuri. Ukisubiri wakati wake atakupa. Unajua shida yenye tuko nayo sisi watoto wa Mungu, hatujui kusubiri. Tunaenda kujitafutia shortcut. Hatujui tusubiri wakati wake wa Mungu atende. Sijaona Mungu anakuwaka na deni ya mtu. Ndio gisi mimi nasema Mungu hakuwaki na deni ya mtu. Ile yote utamwomba atakupa. Kama ni nyumba atakupa, kama ni land, shamba, Mungu atakupa, atakupa sababu ni droit yako. Ni droit yako. Unapasha, ni vitu vyetu. Tuko na priority ya kuvichukua, kuvikamata. Ni vyetu sababu baba yetu iko nayo. Ni kama gisi mtoto wa mfalme amuombe baba yake land, kisha mfalme muhimu. Hawezi. Mfalme ana pesa, mfalme ana uwezo, anapaswa kupatia mtoto wake land. Umuombe mtoto wa mfalme amuombe gari. Mtoto wa mfalme amuombe gari, kisha mfalme amuombe gari. Hawezi, atampa. Sasa sisi tuko watoto wa mfalme wa wafalme, kuzidi ya wafalme wa ulimwengu. Kitu gani Yesu anaweza kukosa kutufanyia? Kama unataka ile land, Yesu atakupa land. Kama ni nyumba unataka kujenga, atakupa. We muombe tu, anasikiaka na atakupa. Lakini hatakupatia wakati we ungali kwanza na madeni yake. Hawezi kupatia wakati ungali na madeni yake. Wakati uko mwizi, unaiba sadaka yake, unaiba chakumi yake. Hatakupatia, atakungoya mpaka ulipe chakumi yako na sadaka yako. Ndio Mungu atakulipa. Sababu ataona wewe uko mwaminifu, hauko mwaminifu. Biblia inatuambia sema mkiwa mwaminifu kwa madogo, makubwa ndio mtakuwa waaminifu. Lazima tuwe waaminifu kwa madogo, kisha makubwa ndio utakuwa waaminifu. Hawezi. Ndio maana nakwambia lazima tulipe madeni zote ziko. Kama ni deni ya chakumi uko nayo miaka mingi, jitahidi kama una pesa lipa. Na kama unaona huwezi, unahesabia unaambia ni miaka siwezi, omba Mungu msamaha, atakusamehe. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Tuwe na roho ya kutosha sadaka yetu. Tusibaki na madeni ya Mungu na tusibaki na deni za watu. Tusifungiwe mbingu. Mbingu kunaingia kitakatifu, mbingu hakuingii kichafu, mbingu hakuingii watu wenye wana madeni ya Mungu. Mbingu hakuingii watu wenye wako na maahadi au watimizi maahadi zao. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Twende tuombe Mungu atupatie ile roho ya kulipa madeni ya watu.
Basi twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakuya mbele zako Mungu wetu, Mfalme wa wafalme, nashukuru katika neno la leo. Basi hii neno tunaenda kuomba Mungu izae matunda ndani ya mioyo ya watoto yako Bwana. Wenye wana madeni Yesu, wewe ndio wasaidie wapate kulipa madeni zao Bwana. Wape roho ya kulipa madeni Baba, wewe ndio waguse ndani ya mioyo yao Mungu, wasaidie, pasua njia Baba, walipe madeni zao, wasiwe watu wa kuhangaika hangaika Bwana. Mungu atoshe tamaa ndani ya mioyo yao. Papa tusaidie, ulisema wenye wanapenda dunia ni maadui zako Baba, hatutaki kuwa maadui zako. Yesu, unaenda kuwatia wale wote katika mikono yako Mungu. Tembea ndani ya maroho zao, saidia Baba, fungua milango ya baraka inafungwa Baba, pe roho ya kulipa madeni zao Baba, pe roho Yesu ya kulipa madeni zako zote Mungu, ili wapate kufunguliwa mbingu, ili wapate kufunguliwa ufalme wa mbingu, ili madirisha zako za mbinguni Yesu, mvua yako ishuke ndani ya maisha yao Baba, uwasaidie kila mtu namtia mikono yako Baba, nami nisaidie, pasua njia wenye hawana uwezo wa kulipa madeni, wapatie uwezo Papa, wasaidie Mungu. We ni Mungu wa baraka, we ni Mungu wetu Papa. Yesu, ule ulisema ule mwana kutumainia wote utamwacha kamwe. Yesu nakutumainia Papa. Angalia mama wana kutumainia, angalia baba wana kutumainia. Baba huyo ana shida, ana madeni zinamjaa, ziko juu, hata anashindwa kulipa. Mungu wa rehema, wa huruma, basi msaidie huyo baba. Baba, pasua njia Yesu, njia mali kwenye hakuna njia. Wewe ni Mungu unapasuaka njia kwenye hakuna njia. Pasua njia, msaidie baba huyu ili alipe madeni ya watu. Pasua njia, msaidie mama huyu. Pasua njia, msaidie dada huyu. Yesu alipe madeni ya watu. Oh Mungu wa rehema, na umkumbushe kama kuna deni iko nayo Papa hawakumbuki. Yesu Kristo Baba, wasaidie, wakumbushe Papa. Nakushukuru, asante kwa neno la leo. Ubarikiwe Mungu. Acha sifa na shukrani nikurudishie kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Basi mpendwa, ubarikiwe sana. Amen.